Diamond, mambo vipi?
Niko poa.
Uko fresh kabisa. Kwanza tumeona wewe kuja kuwasili pamoja na Omarion. Ni kitu gani ambacho kimekufanya ukakutana na Omarion na ikawa rahisi kufanya collaboration ambayo tumeiona au tumeona videos nyingi zimepostiwa kwenye Instagram?
Kitu gani kimefanya kwa rahisi? I don't know, nafikiri muziki wangu tu na management yangu nafanya kazi nzuri. So moja ya rafiki zangu ambao niko nao kama alivyokuwa rafiki yangu wengine wa Kitanzania, tumefanya nyimbo na wakati narudi Tanzania na kurudi Tanzania akasema ni jambo zuri na leo wana event na mimi nikiwa kama Mtanzania ambaye hapa nyumbani nitaenda kumsupport.
Tumeona kama umepokea award kutoka kwa Universal Music Group. Watu wengi wanajiuliza ile si, platinum inamaanisha nini? Mpaka ukapokea tuzo ya platinum.
Well, kuuza mauzo, forget about YouTube.
Yes. Okay.
Haihusiani na YouTube.
Okay.
Inahusiana kuuza mauzo kama kuuza nyimbo katika iTunes na sehemu zingine za kuuza nyimbo. Yeah.
Okay. Tumeona umefanya collaboration na wasanii wengi especially Ne-Yo. Nyimbo yako ambayo umeifanya pamoja na Ne-Yo inachezwa sana nchini Marekani.
Of course, na siwezi kusema kama itachezwa kama zinavyochezwa zao kwa sababu maisha yana taratibu yanatua, lakini ulikuwa ni mwanzo mzuri ambao mimi nifungulia mambo mengi mazuri. Na ndio maana unaona sasa hivi niko nafanya kazi na watu tofauti tofauti. Hata sasa hivi nikitaka kufanya kazi na msanii wote wa Kimarekani naweza kufanya, ni just a matter of call, yo Platinum Diamond yupi? Nilifanya nyimbo, oh, okay, hivyo. Just hivyo. So imenisaidia vitu vingi na siwezi kusema kama inachezwa kama nyimbo zao kwa sababu hata mtu nimefanya nyimbo na Jay Praiser lakini siamini kama nyimbo ya Kitanzania inapigwa kama Jay Praiser, ni uongo, right? So yeah, lakini ni nafasi nzuri duniani, nchi zingine, na namshukuru Mwenyezi Mungu na imefika mbali. Imenifanya nimepata 6 platinums ambao sikuwahi kuipata katika maisha yangu. Yeah.
Watu wengi wanaamini kwamba msanii kutokea Afrika akifanya collaboration na wasanii labda kutokea Marekani, yeye ndo huwa analipa ili kufanya collaboration nao. Je, inakuwaje kwenye swala la hivyo?
Mimi sijawahi kufikiria kwenye kulipa msanii kwa sababu kumlipa msanii inamaanisha kwamba wewe sio mkali. Inamaanisha kazi yako ni mbaya, so unalazimisha. Najaribu kupresent kazi yangu, najaribu kupresent influence niliyokuwa nayo, nafasi niliyokuwa nayo. Kama mtu anaipenda tufanye kazi. So nawashukuru watu wote niliofanya nao kazi. Nimefanya kazi na Wamarekani mbalimbali, watakuwa katika albamu yangu ya Boy from Tandale. Na lengo sio kuonekana tumefanya collab na watu. Lengo kujaribu kuchukua muziki wa Bongo Flava kupeleka katika sehemu nyingine na kutandaza uwe mkubwa zaidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru management yangu, nashukuru family, wasanii wangu pia ni watu ambao wanakuwa kila siku tuko pamoja, tunahakikisha tunachukuaje muziki wa Kitanzania tunaupeleka mbali. That's the one point.
Okay. Umeongelea kuhusiana na album A Boy from Tandale. Unaweza ukaielezea ni nyimbo ngapi zimo ndani ya album na inatoka lini?
Well, it's too early for me to talk about that. Lakini watu wakae wasubirie, waendelee kufollow katika Instagram yangu, Twitter na katika Facebook, social platform zangu zote. Kila siku nitakuwa na update, waendelee kufuatilia millardayo.com. Watajua kujua kuhusiana na update. Najaribu kufanya mimi. Najaribu, mimi naamini kabisa kama Bongo Flava, kama ikiwa Tanzania tunaipenda, wa Kenya, wa Rwanda, wa Burundi, watu wa Uganda, watu nchi zingine zote, Zambia wanapenda Bongo Flava na mimi dunia nzima inaweza kupenda. Kuna jaribu kuchukua Bongo Flava na kuipeleka katika dunia na naamini watu wataipenda na itakuwa kubwa tu kama muziki mwingine ulivyokuwa mkubwa. Najaribu kufanya ili kuwa rahisi, na mimi nikishikisha na watu wa nje itakuwa kubwa zaidi. Sasa najaribu kufanya. Sijaribu kuenda ili nionekane mimi Diamond msanii mkubwa, sijaribu kufanya nionekane kama mimi ni best kuliko mtu yote, no. Naona tu kama muziki wetu una nafasi kubwa ambao unaweza kufika mbali.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.